Simon ni diwani viti maalum, ninatokea kata ya Muungano. Na iko changamoto kubwa katika kata ya Chiwezi, hususan jiografia ya kata ile ilivyokaa sio rafiki, na pia miundombinu ilivyokaa sio rafiki pia. Lakini changamoto kubwa iliyopo ni swala zima la kituo cha afya yangu seme zahanati. Wananchi wamejaribu kujenga miaka 14 iliyopita, wakawa wamejenga, lakini akawa amebaki tu mabweni, lakini yakawa bado hayajapauliwa. Sasa kilio changu kikubwa sana katika halmashauri hii nilichokuwa nahitaji waweze kuzikamilisha zile zahanati, waweze kukamilisha ili wananchi waweze kupata huduma jirani kutokana na hali ilivyo kule. Kutokana na nilichokisema kwamba miundombinu sio rafiki, sasa kitu hicho kimepelekea watu wengi kufia njiani, wanawake wajawazito kutofika, wengine wanafika wakati huo viumbe vikiwa vimechoka sana, anajifungua mtoto anakufa, na wengine wamekufa kabla hawajafika hata kwenye kituo chenyewe cha afya, kwa sababu zahanati iko mbali kidogo. Nikizungumzia mtaa wa Niumba kuja kufika Msambatu, unakuja kuikuta zahanati ambayo inapatikana katika mtaa wa Chiwezi ni mbali sana, na ukizingatia miundombinu ilivyo, hasa wengi hawafiki wakiwa salama na wengine wanafia njiani, jambo ambalo limekuwa ni changamoto kubwa sana. Kwa ombi langu kubwa kwa halmashauri, nilikuwa naomba jambo hili waliangalie ili waweze kunusuru maisha ya watu wanaoishi kule, kwa sababu pia nao wenyewe wana haki ya kupata huduma kama wanavyopata maeneo mengine.
Naitwa Dr. Janet Philip Makoe, ni mganga mkuu wa halmashauri ya mji Tunduma. Kuhusiana na zahanati, ni kweli tuna upungufu wa zahanati, lakini halmashauri kushirikiana na serikali kuu iko kwenye mikakati mizuri kabisa ya kuboresha na kuongeza vituo. Mpaka sasa ipo hospitali ya mji ambayo inajengwa yenye hadhi ya wilaya, na pia vile vile kuna vituo viwili ambavyo viko kwenye ujenzi, Nahole na Msambatu, na mkakati wetu ni kuvimalizia hivi vituo viweze kutoa huduma na kuwapunguzia adha wananchi ya kufuata huduma mbali. Halmashauri pia imejipanga kuongeza vituo vya afya. Kwa mfano, mpaka sasa hivi kuna kituo kiko Sogea, ujenzi umeanza, halmashauri inatekeleza ujenzi huo kulingana na mapato yake inavyopata na pia pesa inazopokea kutoka serikali kuu.
Lakini maeneo ambayo tunategemea sasa kwamba tunaweza tukapata zahanati kwa maana ya halmashauri yetu au vituo vya afya, kuna kata ya Sogea pale tuna uhakika kupata kituo cha afya upo na shughuli inaendelea pale kwa maana ya msingi na nini, mambo yameshaanza. Lakini kata ya Mpemba shughuli zinaendelea. Ukija kata ya Katete pia uwezekano wa kupata kituo cha afya upo. Ukienda kata ya Mpande uwezekano wa kupata kituo cha afya upo. Ukienda kata ya Chipaka uwezekano wa kupata kituo cha afya upo. Lakini pia kata ya Muungano pia uwezekano wa kupata kituo cha afya upo. Kwa baadhi ya kata tunaamini vituo vya afya vitawezekana. Lakini ukija kwa maana ya kata za mjini hapa, ukichukulia kwa mfano kata yangu mimi ya Makambini, yani pale pamejaa, yani pameshona, yani hauwezi kupata kituo cha afya. Pia ukienda kituo cha nani kata ya Maporomoko huwezi kupata kituo cha afya. Labda waweze kuangalia angalia kwenye ile maeneo ambayo yamesalia salia, wanaweza kupata zahanati na yenyewe haiwezekani ikawa kituo cha afya. Lakini pia ukienda Tunduma mjini, nafikiri unapafahamu Tunduma mjini, pale ndo hakuna kitu kabisa, ni kwamba maeneo yote yamejaa. Majengo, nafikiri umemsikia mheshimiwa diwani wa kata ile ya Majengo akizungumzia kwamba kwa kuna kituo kimoja cha afya Majengo Mapya, kwa maana kwenye mtaa Majengo Mapya kuna eneo ambalo washafanya mazungumzo na mwenye eneo ili aweze kuliachia aweze kupata kituo kingine cha afya. Lakini nje na hapo, kwa maana ya kata zingine, la Chapwa pia hapa tulipo uwezekano wa kupata kituo cha afya upo, kwa sababu bado maeneo yapo ya wazi. Kwa hiyo ndani ya kata hizi 15 ambazo ziko ndani ya halmashauri ya mji wa Tunduma, kuna kata 5 au 6 ambazo ziko hapa mjini katikati, uwezekano wa kupata vituo vya afya ni mgumu, lakini kupata kwa maana ya zahanati uwezekano huo upo.
Ndoto ya kila mzazi ni kumwona mwanaye anafanikiwa na kupata elimu bora, lakini pia awe safi na mwenye afya bora ya uhakika. Na wakati wote umekuwa ukijiuliza, je, ni wapi, lini na kivipi ikawa hivyo? Karibu Filbert Bayi Secondary and Primary School. Sisi tumejizatiti kutoa elimu bora kwa mwanao na kumfanya ndoto yake kutimia kwa 100%. Ngazi ya primary, mwanao atapatiwa elimu bora kutoka kwa walimu waliobobea wenye uwezo wa hali ya juu wa kufundisha watoto, bila kusahau mwanao atapata muda wa michezo ili kumjenga kiafya zaidi. Filbert Bayi Secondary School tuna mazingira halisi yenye mvuto na yatakayomfanya mwanao ajisomee kwa wakati wote bila usumbufu wowote.
Pia tuna maabara ya kisasa na walimu wenye uweredi wa kutosha, maktaba bora iliyojaa vitabu aina zote vyenye kuendana na mitaala bora ya elimu ya hapa nchini Tanzania. Na ili kulinda afya ya mwanao, Filbert Bayi tunatoa huduma ya afya kwa wanafunzi wote katika kituo cha afya kilichopo shuleni kwetu. Mwanao atajifunza somo la kompyuta ili kumwongezea sifa ya elimu yake pindi tu awapo Filbert Bayi School. Filbert Bayi Primary and Secondary School tunafundisha michezo aina zote kwa wanafunzi wote, na hapa mwanao hata kama hana kipaji lazima atatambuliwa na walimu wenye sifa za kimataifa katika ufundishaji wa michezo ikiwemo football, netball, basketball, volleyball, table tennis, athletics na mingine mingi. Karibu na umlete mwanao Filbert Bayi. Tupo Kibaha Mkunza kwa shule ya sekondari na Kimara Campus kwa shule ya primary school. Na kwa wanafunzi wa preform 1 karibu na ujiunge na Filbert Bayi Secondary School. Ada yetu ni nafuu kabisa. Pia tunatoa huduma ya usafiri kwa wanafunzi wote wa kutwa. Wasiliana nasi kwa simu namba 0754209238 na 0713294580 au tutumie ujumbe kwa email filbertbaischool@yahoo.com. Filbert Bayi, the house of champions.